Tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tusonge mbele. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kubuniwa kwa idara mpya ya serikali ya kusimamia utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Idara hiyo mpya ya kufanikisha utekelezaji wa marekebisho kuhusu mtaala wa umilisi itakuwa chini ya Wizara ya Elimu. Idara hiyo imejukumiwa kukadiria utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu kuambatana na mapendekezo ya jopo kazi ambayo ripoti yake ilizinduliwa leo na Rais Uhuru Kenyatta. Rais alisema kuwa mfumo wa umilisi utawezesha Kenya kushughulikia kikamilifu masuala ya ulimwengu wa sasa na kuhimiza Wakenya kufanikisha utekelezaji wa mfumo huo.
Hand and presidential seal and established a new state department for the implementation of curriculum reforms vested in the Ministry of Education. Further to these reforms, I wish to direct the Ministry of Education to 1, establish a comprehensive monitoring and evaluation mechanism that will facilitate tracking of the implementation process so that prompt interventions can be incorporated where necessary. 2, to re-engineer the standards and quality assurance function to ensure that the competency-based curriculum is implemented with fidelity to aspirations. And 3, to work with the Teacher Service Commission to ensure that all teachers continue getting comprehensive training on the implementation of the competency-based curriculum. And 4, to collaborate with all relevant institutions to enhance assessment and education programs for all learners with special needs and disabilities, including the gifted and talented children.
That transition from primary grade 6 to junior secondary grade 7 shall not be based on one-off national summative examination that fails to capture the diverse capabilities and competences of the diverse Kenyan children. And we have recommended a process that will help create hope and inspire every learner in this country, regardless of their differences. And for this reason, the recommendation is on policy and strategy, where we embrace best practices in the world of implementing continuous assessment that will help capture every learner's achievement continually throughout their educational career.